Je, haya yalikuwa maandamano ya vijana kuunga mkono maendeleo au ulikuwa mchezo wa kisiasa uliopangwa? Kilichoanza kama support ya Rais William Ruto sasa kimegeuka kuwa vita ya maneno mitandaoni, na madai ya movement kuhijackiwa yameanza kutikisa Nairobi. Leo nakuletea video zote, ukweli mzima na kile ambacho hujaambiwa. Siku ya Alhamis, kundi la vijana jijini Nairobi waliamua kuingia barabarani kwa maandamano ya amani, wakisema wanataka kuonyesha support yao kwa ajenda ya maendeleo ya Rais William Ruto. Lakini kabla hata maandamano hayajafika mbali, mambo yakaanza kubadilika ghafla. Katika video ya kwanza, kijana mmoja anaonekana akilalamika waziwazi kwamba baadhi ya maafisa wa serikali waliingia katikati ya movement yao na kuigeuza kuwa mkutano wa kisiasa. Hapa ndipo swali linaanza. Je, hii ilikuwa support ya wananchi au ilikuwa imepangwa kuchukuliwa na wanasiasa?
Watu wametoka State House, watu wametoka UDA headquarter, watu wametumwa na watu wakubwa wakubwa ambao wanakaa kwa hizo ofisi kubwa kubwa. Sisi huwa tunaumia na jua hapa tukiuza William Ruto for nothing, bure tu bila kuomba kitu chochote. So leo tulikuwa tumekusanyika kufanya kitu yote, lakini tunaona wamekuja wamehijack, wamepiga PR yao na wameenda. Kwa hivyo Ruto, raundi hii jipange, sisi hatutaki mabroka katikati. Kama kuna mabroka katikati, hii ni siasa na sisi tutajipanga. Kama huwezi jipanga.
Haya, another organization. Sawa, another organization.
Yes. Okay. Kwa majina mimi najulikana kama Mukaya. Pale kwa mtandao naitwa government blogger. Sisi ndio oh, sawa. Sisi ndio tulikuwa tumeorganize hii kitu kabisa. Sasa tunashtuka tumefika hapa, watu ambao wanaongea ni watu tofauti. Na ikiwa itafikia mahali ambapo watu wanakuja wanahijack mambo ambayo tumepanga, ni vibaya sana. Tumesikia vibaya na tunaomba hii mambo ifikie rais. Ni vibaya sana, tumesikia vibaya sana kusema kweli.
Kisha tunaona video ya pili ambapo kijana mwingine anasisitiza wazi ya kwamba hatukuja hapa kwa ajili ya chama chochote, tumekuja kumuunga mkono Rais Ruto. Anakataa kabisa kuwatambua wale wanaodaiwa kuingilia movement yao. Hii inaonyesha wazi kuwa kuna mgawanyiko mkubwa kati ya waliokuwa ground.
Sisi kama vijana, ifikie William Samoei Ruto, tunajua kujipanga. Sisi hatuko hapa kutuuzia party ama kutuuzia nani. Tuko hapa kusukuma William Samoei Ruto. Hizo takataka kazi zimebaki, hatutaki kujua. Mimi nataka kusema hivi, iende on record. Mimi kama Dandrai, Secretary General wa hii jiji na Bill, tumekuwa tumeorganize na hizi organization zote kusupport William Samoei Ruto. Hatuko hapa kwa sababu ya party ati UDA mara nini. Sisi kama vijana tumekuja hapa kusupport William Samoei Ruto through kuchukua kura. Kuna hijackers wengine wametumwa kutoka City Hall, sijui UDA, kukuja. Hata tulikuwa tuko na programu yetu ya kwenda kuchukua kura kwa polling station, wamekuja wamehijack, wameleta hii kitu kama political rally. And you want to tell those people, wale political class wanakaa hapa wanadhani wao ndio. Sisi kama vijana, ifikie William Samoei Ruto, tunajua kujipanga. Sisi hatuko hapa kutuuzia party ama kutuuzia nani. Tuko hapa kusukuma William Samoei Ruto. Hizo takataka kazi zimebaki, hatutaki kujua. We are here to support William Samoei Ruto tukijiandikisha kama watu wa kupiga kura. So wale watu walikuwa wameorganize, nikimaliza, wale walikuwa wameorganize wakikuja kwa hijack hii kitu. Tumekuwa online, tumesupport hii kitu more than a week. Wao wamekuja hapa wanatuambia ati wataka kusimama hapa CBD. Siasa ya Nairobi tujaanza, tumbafu nyinyi.
Lakini mambo yanazidi kuwa mazito zaidi kwenye video ya tatu. Kijana huyu anasema baadhi yao waligharamia kila kitu, hata t-shirts walizochapisha wenyewe. Lakini ghafla anadai kuwa chama cha UDA pamoja na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja walikuja na kuchukua sifa za tukio lote. Hapa ndipo hasira ya grassroots inaanza kuonekana wazi.
Kama watu ambao wanapenda president hapa Nairobi. Na tukafanya tukamobilize watu wakaprint t-shirt zao without the support of any political party, without the support of any government. Lakini wakati kitu ilikuwa imeshika, UDA pamoja na Sakaja wakakuja waka hijack everything. Then they want to go and take the credit. This is how the president is going to lose elections because of the con games in politics. We have so many organizations hapa ambazo zilikuwa organized. Nataka kila mtu ajiintroduce. Alafu president ajue ni watu gani walikuwa wamepanga hii everything about today. Because it was hijacked by UDA. Kwanza tuko organized. Nani anaanza?
Haya, fungua tu kidogo, fungua nyuma kidogo.
Tuko tu organized.
Mimi naitwa Waziri Kijana ya Rais. Mimi ni Secretary General Tuta Movement. Na hii initiative sisi kama wana online family ndio tulikuwa tumeunda hii kitu tukufanikisha hapa Nairobi, si ni kweli? Tukakuja hapa, tumetravel all the way, tumeacha kazi zetu, tumekuja hapa, alafu wajamaa vinyangarika vingine vinatoka UDA headquarters wanajiita ati wao ndio mobilizers, wanakuja hapa kutoa speech na sisi ndio tumeorganize hii kitu karibu one week ago, si ni kweli? Hakuna mtu anijua hapa, kuna mtu anijui? Tumekuwa tukiorganize hii kitu na mimi hata huyo rais mnasema mimi personally watu wake wa karibu wananipigianga. Mimi naitwa Waziri Kijana ya Rais. Mimi ni Secretary General Tuta Movement, na leo tunataka kusema hao wakora ambao wameturepresent leo hatuwatambui.
Another one.
Sisi ndio the real factor ya hii kitu.
Na kwenye video ya nne hali inafikia kwenye peak yake. Baadhi ya supporters wanadai hawatakubali watoto wa kitajiri au watu wa juu kuja kuwa control, wakati wao ndo wamekuwa wakimuunga mkono Rais Ruto tangu mwanzo. Hii sasa sio tena maandamano, ni vita ya identity ya kwamba ni nani supporter wa kweli.
Wengine wanajifanya ati ni youth leader na hatuwajui, wanakataa kuongea kwa nini? Mimi nasema hivi, nasema hivi,
Kitu nataka kusema ni hawa watu wanatumia, wanaleta watoto wa wadosi kutumia watoto wa masikini hapa chini. Sisi tuko ndani ya chama cha UDA, lakini hatutakubali Ruto. Ruto, wherever you are, hatutakubali watoto wa wadosi wakuja kutupanga sisi kwa ground. Sisi ndio tunakuanga TikToker, sisi ndio tunakuanga kwa maforum, sisi ndio tunakuanga kwa maspeech tukiuza Ruto. Hatutakubali watoto wa wadosi kuja kutupanga sisi. Hii chama cha UDA it belongs to watu masikini, tajiri, walemavu na kila mtu. Kwa hivyo sisi tumekasirika sana. Hii mambo ya watoto wa wadosi kuja kutupanga sisi hatutaki.
Kutokana na video hizi zote kuna maswali makubwa yanabaki. Je, movement ya vijana ilihijackiwa kweli au hii ni kawaida ya siasa kuingia kwenye movement yoyote yenye nguvu? Na hii vita ya one term versus two term ina maana gani kwa siasa za Kenya? Manake mitandaoni mambo yamechemka. Baadhi ya watu wanasema two term supporters walikasirika kwa sababu hawakulipwa. Wengine wanadai hii ni propaganda tu. Ukweli ni kwamba kila upande una version yake ya story.
Kuja kusalimiana, kuhakiana, kujuliana hali na kwamba ku appreciate ya kwamba ile maendeleo umefanya, tukwambia kwamba kweli tumeweza kuambia Wakenya, tumeonyesha. Hau ukiona hapa Bwana Rais, tumekuwa tukitafuta SG na hii ifikie SG. Hii mkutano iko ya officials wa nini wa chama, ilikuwa ni mkutano ya vijana hawa. Na Mr. Rais ulisema ya kwamba kuna shilingi milioni 100 ya hawa vijana wametembea kwa mikutano wakionyeshana, wametumia airtime, wametumia mafuta, wakionyeshana hizo miradi mmefanya. Tafadhali Mr. Rais, tumekuwa tukilia your SG, he's so private. Kwa mkutano kama hii sisi hatukutaka youth leader kuja tu address. Tulitaka Mr. SG kwa sababu mpango ilikuwa ni ya kwamba tukimaliza hii tunaenda kusalimia na SG, kwa sababu sisi tunatambua ya kwamba bwana SG ndio connector between sisi na wewe. Kama SG haiwezi tufikia sisi atuongeleshi, nani atatuongelesha? So tunauliza bwana Mr. President, it is either utubadilishie SG ama utupatie nafasi sisi wenyewe tafute SG, kwa maana SG amekuwa so private, amekuwa so special. Hata ukienda kule UDA, sisi tukikuja kutafuta maoni kutoka kule kuleta wananchi hatupati. Sasa asipofikia sisi atafikia kina nani? Tuna hasira sana.
Ni kweli.
UDA wamekuja wakafanya nini? Wakaiba hii mkutano. Na ukiangalia hasira, vijana wana hasira. Hata mimi mwenyewe nina hasira kwa sababu nimeshindwa kuongea. Hiyo ni makosa sana kwa Wakenya.
Sasa swali linakuja kwako, je, unaamini hawa vijana walihijackiwa au hii yote ni siasa kama kawaida? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Yaani majembe yako na skills, alafu mbavu amejaa ngori.
Fanya nini?
Piga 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 pia mabeshte piga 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 piga.
Nani atapigwa?
Piga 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 pia
Challenge, challenge, challenge. Fanya nini?
Piga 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 pia mabeshte feedback.
We si uchimbe, weka mawe.
Piga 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 pia mapiga piga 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 pia
Piga we.